Andũ othe makaigua maiganĩra. Amina. Hii kanisa limebarikiwa kuwa na watu wa nini kabila mingi yani. Tuna Wajaluo, tuna Waluhya, tuna Wamasai, tuna Wakikuyu, tuna Wakamba, tuko na Wakalenjin. Si ni neema ya Mungu? Haleluya. Kwanza Wabaruya, Waluhya wapigiwe makofi kabisa. Amen. Kuna yule dada wetu pale, sijui kama ni Mjaka. Ni Mluhya na anajua Kikuyu, na huyu ni Mluhya anajua Kikuyu, anaongea Kikuyu kabisa. Haleluya. Tuwapigie makofi mazuri. By the way, ukiwa muimbaji unafaa kujua lugha zote. Si wimbo ya Kimasai ati kiimbo unashika maiki hivi. Muimbaji anafaa hata kama haujui unasikiza, inaingia kwa kichwa, unafuatana na wale wengine. Sema amen. Tukifika ni Kibaruya. Maana malaika hata kama hujui yaani usikae hivi hata watu wa kamera waone ni kama umesiba. Mtu muimbaji anafaa kuwa chap chap. Haleluya. Kama imewekwa ya Kimasai ile Ngaya Danieli ngaye nasiba, unakaa ni kama unaielewa na unakaa macho kabisa. Injili inaendelea hapa madhabahuni, huwa kuna panda mtu ako connected na roho wa Mungu. Sema amen. Lakini ukikuja hapa na mwili, mtu aimbe ile wimbo haukuwa unataka kuimba na hukuwa unataka kusikiza, utatoka kwa jukwaa ama uboekee hapa. Ushaiona mtu kama huyo? Tuseme sasa tunaimba za Kiswahili ama Kiingereza, mwingine aweke Kimasai, kwa sababu hauko ndani ya roho, utaona mtu amekaa hivi na mic. Kwanza kama kuna kitu nachukia ni muimbaji akikaa hivi na mic hivi. Unafaa kuiweka hapa hata kama hujui, watu waone ni kama unajua. Na tukisema haleluya, unasema amina, amina, amina. Sema amen. Hauwezi shindwa na kila kitu. Ai, kwani kuna mtu alizaliwa akijua kila kitu? Si ni kujifundisha, tumejifundisha. Na hata saa hii tunaendelea na kujifundisha. Kuna mtu alisema masomo haifiki mwisho. Kile kitu haujui unaendelea kukitafuta ili ukijue. Haleluya. Lakini ni yale mambo tunatafuta, yale mambo sasa inaweza fanya tukaribie Mungu sana na tumtumikie, na ile mambo inaweza fanya maisha yetu iwe salama na iwe maisha ya utajiri. Sema amen. Usitafute kitu kingine. Nyinyi mabrother kujeni hapa. Wacheni kukaa hapo kama mko nini wa kwĩrwo. Unaona andũ arĩa maikaraga te kwĩrwo ũguo nginya no mũmakie mũtumia na kĩbeti atinde anyitĩrĩire na arĩiguaga injiri. Ũrĩa mwaikara harĩa standby. Mimi leo nimefurahia sana. Sema amen. Na nimesikia Roho wa Mungu yuko hapa na tutabarikiwa siku ya leo. Na kama hata hauna kakitu kwa mfuko, usiogope na usistuke, usikuwe na hofu. Kama Yesu ako ndani ya roho yako, kila kitu itakuwa sawa in the name of Jesus. No, yani no wage pesa muhuko, no Yesu ari ngoro-inĩ atahakikisha kila kitu iko sawa. Sema amen. Si tunaibaga tunasema Yesu mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Siwaambia mwenzako Yesu akiwa in control kwa maisha yako, mambo yote itakuwa sawa. Yesu akiwa kwa steering, mambo yote itakuwa sawa. Yesu akiwa ndiye kiongozi, mambo yote itakuwa sawa. Hata kama hauna leo, kesho yako utapata kwa jina la Yesu. Hata kama leo umelala njaa, kesho utakula, kwa sababu Yesu akiwa, mambo yote itakuwa sawa. Sasa hiyo wimbo ni mzuri sana, hata ukiimba ukiwa unaendesha gari ama kwa barabara miguu. Yesu akiwa Hakikisha mambo yote iko sawa. Haleluya. Na unajua Yesu, mimi kile kinafanya niwe na nguvu ni kujua Yesu, ukimwachilia maisha yako hakuna lile jambo linamlemea. Yote kwa Yesu inawezekana. Sema amen. Rore ucio ũngĩ ũmwĩre Jesu wamũrekereria mĩrigo yaku yothe, maũndũ mothe nĩmekũhotekeka. Pastor Dorcas, kama kuna mambo tunaona ni kama mlima mbele yetu, tuachilie Yesu, itawezekana. Kama kuna mambo tunaona ni kama inataka kutupeleka kwa kona, tukiachilia Yesu hatutaenda kona, hatutafika kona, tutapata njia na kila kitu itakuwa sawa. Haleluya. Sema ni Yesu ako kwa steering. Maisha yangu ni Yesu anaicontrol. Maisha yangu ni Yesu anaitawala. Na Yesu akitawala, wachawi wa kwenyu hawatakuwa na uwezo juu yako. Waganga wa kwenyu hawatakuwa na uwezo juu yako. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, pressure haitakuwa na uwezo juu yako. Sema amina. Sema amina. Jana nilisimamishwa na pasta mmoja akaniambia, nikamuuliza ni nini umekaa kama umestuka? Akaniambia nimestuka sana. Juu kwa church yangu kuna mkutano wa pasta tunaufanya Monday, Wednesday na Friday, na huyo pasta amepatikana na kansa. Pastor Elizabeth unamjua? Amepatikana na kansa na ako na 40 years. Sasa damu inamtoka siku kwa siku kila wakati. Sasa anahitajika 1 million. Semeni tumekataa magonjwa ya aibu, magonjwa ya mateso, magonjwa ya kupamba mali yetu. Tumekataa kwa jina la Yesu. Haitakuwa na uwezo juu yetu, haitakuwa na uwezo juu yetu. Kama unaamini haitakuwa na uwezo juu ya maisha yako, sema amina. Hata wale wanatutazama online na wale watatutazama baadaye, tunasema ya kwamba hayo magonjwa ya aibu, hayo magonjwa ya mateso, hayo magonjwa ya kufanya uuze mali yako haitakuwa na nguvu juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hizo aibu Saitani amepanga akaanguke na hizo aibu kwa jina la Yesu. Ile mitego Saitani amepanga akategwe mwenyewe kwa jina la Yesu. Sisi ni wa Yesu na Yesu akiwa upande wetu, sisi ni washindi, hatutahaibika, hatutashindwa in the name of Jesus. Sema amen. Ta wĩrore ũguo uge niĩ ndigakoma mbĩrĩra-inĩ itahingĩtie cioneki ciakwa. Unasema mimi sitalala kwa kaburi kama sijatimiza ndoto zangu. Na kama unaamini umejitabiria, sema amen kubwa. Biblia inasema maneno ya kinywa chetu iko na nguvu na iko na uwezo. Ukisema hautalala kaburini kabla haujatimiza ndoto zako, itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Hata mchawi apange accident haitakuweza kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi ni milionea wa Jehova na tutaishi uhai kwa jina la Yesu. Hakuna mapepo itatuweza, hakuna laana zitatuweza. Sema amen. Hata kama kuna manabii, unajua siku hizi wahubiri wamekuwa wengine, sitaki kuongea sana, lakini nilisikia mtu akisema muimbaji anakuliwa na muimbaji, na pasta anakuliwa na mwizi, anakuliwa na mwizi mwenzake. Wanaenda wanaiba pesa pale hivi, hawapeleki mahesabu vizuri, anatoka hapo akiwa na plani ya kwenda kumuua ama kumpeana mikononi ya mapolisi. Sasa nao mapasta wengine, ai, semeni saitani ashindwe. Wanaopanga mipango mibaya juu ya kanisa hili, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako, hawatakuwa na uwezo katika jina la Yesu.
Mipango yao na ikapanguke asubuhi katika jina la Yesu. Wakipanga jioni na ipanguke usiku kwa jina la Yesu. Sema hakuna roho utasimama kinyume na maisha yangu, utanawiri kwa jina la Yesu. Kila roho ambao na kila mitego ambao na kila mazimu imeshimbwa kinyume na maisha yako haitakuwa na uwezo. Wewe ni wa Mungu na Mungu akontrol maisha yako, akuokoe kwa mkono wake, akufikisha mahali ulikuwa unaelekea kwa jina la Yesu. Tunasema kama Daudi, hatutakufa, tutaishi uhai, tutangaze makuu ya Jehova aliyetuumba. Ana mpango mwema na maisha yetu. Kama unaamini Mungu ako na mipango mema na maisha yako, sema amina. Haha thomire kiugo kĩngĩ in the book of Psalms. Eric, ningetaka unisomee na mtu mmoja anisomee. Kuna mtu anajua kusoma Kikuyu? Unisomee na Kikuyu. Toye ĩno. Agĩkũyũ.
1, 2.
Yes. Hallelujah, hallelujah. Na maiki ĩno nĩ kĩraria kahora ũguo no. Hallelujah, hallelujah. Hau. Ndũgakĩrie hau. Haya, Psalms 24, 84, please. Sorry. 84 verse 6 na verse 7. Psalms, acha nikufungulie. Kaũnjira. Psalms yoneno noyo ndahingũria.
Psalms 8, 80,
80. Ndahingũria kĩ? Ndahingũria Psalms kĩ?
85.
94. 84 kaĩ wagĩkũ?
84 ama 9?
80. Unaona nimefungua tu hapo.
Oh, oh, sorry, shamba.
Si unaona Mungu anataka tusome hapo.
Eh,
Nimefanya hivi nikaona nimefungua Psalms 84. Amen. Ni yeye anataka kuenda mbele kidogo. Haya, Psalms 84 verse 6 to verse 7.
Mĩthome.
Ethoma.
Rĩrĩa mekũhingũra gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro, sorry, njoke.
Nĩguo handĩkĩtwo.
Rĩrĩa mekũhingũra gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro,
Gĩa kĩrĩro, gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro.
magĩtuaga kundu kwĩ ithima,
Ehe.
ĩni mbura ya maguna ng'ombe ĩgagĩkĩhu, sorry.
Thoma wega, thoma ũkahora, ndĩramenya nĩ karitũ.
Haya.
Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno. Sema amen. No nĩ ndĩrenda tũnyitane, nataka tushikane.
Amen.
Lakini wacha hapa kwanza niongee Kikuyu. Sema amen.
Amen.
Rĩrĩa marahingũra gĩtuamba gĩa kĩrĩro na gĩgakorwo kĩũmĩte, gĩgakorwo gĩtimeretie managu. Sema amen.
Amen.
No igua Mũgĩkũyũ tene aigaga atĩ ndathiĩ gũkua managu makamera. Cũcũ no amenye ũhoro ũcio. Sema amen.
Amen.
Nayo Bibilia ĩraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kwahana ta kuoma kwaga maĩ-rĩ, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene-rĩ, akoiria mbura ya maguna ng'ombe. Sema amen.
Amen.
Nũĩ mbura ya maguna ng'ombe nĩ ĩrĩkũ? Mbura ya maguna ng'ombe nĩ ĩrĩa yuraga Januari, hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo kwĩ riũa rĩnene mũno, Ngai akareke kũgarũrũkane itu handũ ha riũa rĩnenehe Januari, gatagatĩ-inĩ ka Januari gũkaira mbura ya kũmeria nyeki, na nĩyo Bibilia ĩraiga mbura ya maguna ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtũhe mwĩhoko, gĩtwĩre atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo gĩtuamba kĩrĩa tũtuaga thũkũma nĩ kĩũmĩte na gĩtirĩ na thũkũma, mĩgũnda nĩ yũmĩte ndĩrĩ na mbembe, kũrĩa tũgethaga marigũ gũtirĩ na marigũ, Jehova nĩ akũringa kĩama kure mbura ya maguna ng'ombe, ng'ombe ikĩgunĩka na ithuĩ tũgunĩkĩre ho.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
No gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩũka haha kwarĩrĩria atĩ ng'ombe ũrĩa igũtũra. Maguna ng'ombe, nduge maguna ng'ombe munai
Maguna ng'ombe.
kana nĩ ithuĩ twandĩka?
Asa nĩ handĩke.
Sema amen.
Amen.
Ndũrũ ũcio ũngĩmwĩra mbura ya maguna ng'ombe nĩ kura, na uanze kuona ndani ya roho. Inawezekana kuwa unaona ni kama kuna mvua in Kenya, mvua inanyesha kila mahali, lakini kwa mfuko wako kumekauka.
Kwa njia za baraka zako kumekauka, store yako haina unga, store yako haina sukari wala mchele, lakini kuna miujiza ninaona inaenda kutendeka. Mungu atafungua mbingu na kutanyesha mvua, itakuja kukusaidia ili uishi uhai kwa jina la Yesu. Mahali ulikuwa unategea unga, Mungu ataleta unga na njia ingine. Mahali ulikuwa unategea mshahara, Mungu ataleta mshahara mwingine na njia ingine. Hii njia moja ikifungika, kuna njia ingine Mungu anafungua. Mlango moja ukifungwa, Mungu anafungua milango ingine. Sema haleluya.
Hallelujah.
Tukiendelea uge mbura ya maguna ng'ombe
Mbura ya maguna ng'ombe.
ndikiurwo na kwa Josa.
Oh my.
Sema amen.
Amen.
Hata kwako inyeshe kwa jina la Yesu.
Hata kwangu.
Haleluya.
Amen.
Ngai mwathani tawikia guoko mũhuko ũguo waigua ndũrĩ na ngiri cigana ũna, ndũkarehe ithako, wambĩrĩrie kuga mbura ya maguna ng'ombe yure mĩhuko yaku.
Hey. Oh my.
Maguna ng'ombe nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kana mũthuri aimĩraga gũtuĩra ng'ombe agakorana no rũkũngũ, agakorana nyeki yothe nĩ yomire, no Ngai akaringa kĩama. Ihinda ta rĩu rĩa ng'aragu, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ endagia ng'ombe na ithano atigwo na igĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga mahuti, Ngai akaroka kuuria mbura ũtukũ, waroka gũkĩra kũrĩa kũrarĩ brown nĩ tondũ wa nyeki kũma, ũgakora nĩ kũmerire nyeki, nĩ gũtuĩkire ngirini, thara nĩ ũmerire. Maigoya kana
Oh my.
maigoya marutaga wĩra ũrĩkũ? Tĩtĩcio tigai wana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ngwenda kuga managu. Haleluya. Rĩu nĩ ndĩraririkana ona ithuĩ kũrĩa gĩcagi, waigua kĩrĩa wathiaga maigoya ũgatua ũkehitha.
Amen.
Mahanaga o ũguo. No ndĩriga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wate mwĩhoko, Ngai akaringa kĩama, mbura ya maguna ng'ombe ĩkaira. Na ndatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, mbura ya maguna ng'ombe yure, wambĩrĩrie kũgetha ona kwĩna riũa, wambĩrĩrie kũgetha ona kwĩna ũira, wambĩrĩrie kũgetha ũgĩe na mwĩhoko, mĩhuko yaku iyũre mbeca, Ngai aringe ciama, Ngai ahingũre mĩrango, Ngai eherie kĩrumi, Ngai eherie gĩconoko, Ngai eherie nduma, Ngai arehe ũtheri, Ngai atũme ũine rwĩmbo rwerũ. Sema haleluya.
Amen. Oh my. Oh my Jesus.
Ũmũthĩ nĩ ndahoya mbura ya maguna ng'ombe yurĩre thimũ ĩno. M-Pesa yambĩrĩrie kufurika, M-Pesa ianze kufurika, mafuriko ya mvua wa maguna ng'ombe in the name of Jesus.
Hallelujah. Yes. Amen. Jesus' name.
Milango ifunguke.
Yes,
Utafutwa na watu wako na destiny yako, utafutwa na watu wako na baraka zako, utafutwa na watu wako na biashara, utafutwa na watu wako na kazi, utafutwa na watu wako na maono, utafutwa na watu wako na baraka zako.
Amen. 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 Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah. Amen.
Wachawi waliokamata simu zako, maroho ya angani, maroho ya kufunga laini zako, maroho ya kuleta aibu, maroho ya kufanya ufungiwe nyumba, maroho ya kufanya ufungiwe biashara, maroho ya kufanya ukose kazi, tunaiangusha chini kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes.
Leo tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo,
Yes.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' Amen.
Mvua.
In Jesus' name.
Say hallelujah.
Hallelujah. Oh my. Ikanyesha.
Andũ matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, watu ambao hawana tumaini, mvua wa baraka, mvua huu, neno linasema ukinyesha.
Oh my. Oh my. Yes. Ndio Baba.
Haya, hebu soma verse, hebu soma sasa
Rĩrĩa mekũhungura gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro, magĩtuaga kũndũ kwĩna ithima, ĩni mbura ya maguna ng'ombe ĩgagĩkĩhumbithia irathimo.
ya kĩrĩro. Ehe. Ehe. Mbura ya maguna ng'ombe ĩrehaga irathimo. Sema amen.
Amen.
Ndiũĩ kana ndiango nĩ ũraigua atumia makiuga ĩ nĩ kwaira mbura ya maguna ng'ombe. Januari-inĩ na harĩa gũkoragwo na riũa.
Amen.
Ukiona mvua ikinyesha Januari, watu wengi wa Gĩcagi wale wa Kikuyu wanasema hii ni mvua ya kuguna ng'ombe, ya kusaidia ng'ombe zisikufe.
Ng'ombe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mbura ya maguna ng'ombe ĩgakiura, irathimo ikonekana gĩtuamba-inĩ kĩrĩa gĩtararĩ na kĩndũ, Jehova akareke kĩgĩe kĩndũ tondũ nĩ Ngai ũtũraga muoyo.
My. Hallelujah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Niĩ ndĩ waingĩrũga ũguo njuge Ngai uria mbura ya maguna ng'ombe.
Hallelujah. Hallelujah. Mbura maguna.
Mbura ya maguna ng'ombe.
Mbura maguna.
Mbura ya maguna ng'ombe.
Amen.
Yure nginya kanitha, yure nginya madhabahu-inĩ, yure mĩhuko ya shirika, yure mĩhuko ya mapastors, yure mĩhuko ya manabii, yure mĩhuko yanyu.
Hallelujah. My. Baba. Yes. Yes, hallelujah.
Mbura ya maguna ng'ombe.
Oh my.
Mbura ya maguna ng'ombe ĩrehaga kĩrathimo. Sema amen.
Amen.
Kĩrathimo kĩu gĩoka.
Yes. Mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya.
Mathiaga makiongagĩrĩra hinya. Yaani mvua hiyo ya kuguna ng'ombe ikinyesha, wanaendaga wakiongezeka nguvu.
Amen.
Haleluya. Mahali watu walikuwa wanasema utakufa, kuna mvua Jehova ameachilia, na hiyo mvua itakutia nguvu. Utasonga mbele by the name of Jesus. Utasonga mbele kwa jina la Yesu. Utasonga mbele kwa jina la Yesu. Utasonga mbele kwa jina la Yesu. Tuge tũtigũkua, nĩ gũtũũra tũgũtũũra muoyo, tũrahaga mawĩko ma Ngai. Elisa, ithuĩ tũtingĩnyitwo nĩ mĩrimũ ya ngoro. Ugai nĩ twarega.
Nĩ twarega.
Mbura ya maguna ng'ombe nĩ kurĩre.
Yes.
Na neno la Bwana linasema wakati mvua inanyesha inatia watu nguvu, nao wanaendelea kuongezeka nguvu.
Yeah. My. Oh my.
Rĩu andũ arĩa maraigaga nĩ mũgũthira mekũmaka tondũ mũkuongerereka hinya, nĩ hinya tũkuongerereka kwa jina la Yesu.
Yeah. Oh my. Yes, Jesus. Amen.
Mahali tunakuwa tunaonekana kama tunaenda kufika mwisho, tutaongezeka nguvu, tutazaana, tutakuwa wengi, kanisa litajaa, wazee watajaa, wamama watajaa, vijana wa kiume na wa kike watajaa, manabii watajaa, waimbaji watajaa, vinanda zitajaa.
Amen. Yes. Oh my. Ndio Baba. Amen. Jesus name. In Jesus name. Amen. Ndio Baba. Yes. Baba.
Sema amen.
Amen.
Tunaona leo tuko na vinanda mbili.
Yes. Glory.
Mvua ya kunonesha ng'ombe, ya kuguna ng'ombe, na Kiswahili ni kusema.
Amen. Swahili sanifu.
Sema amen. Niĩ ndiramaka tondũ Biblia ĩraiga mbura ya maguna ng'ombe ĩkaira, yaira andũ acio makagĩa na hinya na magathiĩ na mbere na kũrathimwo, makongerereka.
Hii. Makonge.
Ugai nĩ ihinda rĩa kuongerereka.
Nĩ ihinda rĩa kuongerereka.
Disemba tulideclare ya kwamba kwa jina la Yesu sio mwezi wa kawaida, ni mwezi wa kuongezeka, ni mwezi wa kuzaana, ni mwezi wa kupokea baraka.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Oh my.
Zile baraka ungebarikiwa Januari, zile baraka ungepata Februari, zile baraka ungepata March, zile baraka ungepata hiyo miezi yote imepita.
Yes. Yes.
Mungu amefungua mlango. Hii Disemba utazipokea kwa jina la Yesu. Baraka zako mwaka huu hazitakupita kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu ukubebe, neema ya Jehova ikubebe, uwezo wa Bwana uwe na wewe kwa jina la Yesu. Bebwa na neema ya Jehova, bebwa na baraka za Jehova. Mkono wa Bwana ukubebe, mkono wa Bwana ukubebe, mkono wa Chenyu zikiwa kimejaa baraka. Sema amen. Tuge ciondo.
Ciondo.
Magĩthiĩ kũhanda mbeũ, mathire makĩrĩraga, na rĩrĩa magĩcokaga, ciondo ciao ciaiyũire haki. Amina. Tuketi. Thank you, Holy Spirit of God. Soma verse 7.
Mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya, makaya gũkoneka mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai kũu Zayuni.
Amina.
Amen.
Ndũgĩikare thĩ na tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Furĩcia. Andũ arĩa maigaga ndũĩkaine matu-inĩ na andũ arĩa maigaga ndũgakinya Sayuni, atĩ mahungura mĩkuru ya thĩna, Ngai akiuria mbura ya maguna ng'ombe, managu makĩmera, terere ikĩmera, tũnyanya twĩho twĩtagwo tũnyagia kana tũmacho tũkĩmera. Rĩu twamera-rĩ, kĩama gĩkĩringĩka, handũ ha makuĩre werũ-inĩ makĩongerereka hinya, mĩhaka yao ĩkĩarama, makĩrathimwo mũno, magĩthiĩ mbere ya Ngai, magĩkinya Sayuni marĩ na hinya mwerũ. Arĩa maraigaga nĩ tũgũkua, ndatangatha tũtigũkua, tũgũtũra muoyo, tũrage mawĩko ma Ngai. Arĩa maigaga tũrĩ irimũ na twamatangathĩra, tũtirĩ irimũ, tondũ tũrĩ ũhĩgĩtio nĩ Ngai, tũhĩgĩtio nĩ Ngai, tũhĩgĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Sema amen. Wamenya angĩ maigaga kĩmũndũ kĩu na ti gĩthomu rĩ, kĩrathiĩ kũ rĩu? Ndũmere ti gĩthomo, nĩ hinya wa mahoya. Kĩmũndũ kĩu ona gĩtiũĩ gũtwara ngari, kĩragũra ngari gĩtwaragĩrwo nũ? Ndũmere ti kũmenya gũtwara ngari, nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Kaĩ Jesu atoririe akina Petro, mnasema mimi ni nani? Na Petro, wengine wakachanganyikiwa. Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe Petro, Roho wa Mungu ulio ndani yako umekutia hekima ukanielewa. Sema amen. Hiyo ni jambo ya kutuonesha ukiwa na Roho wa Mungu utajua kila kitu, hakuna kitu kitakulemea. Sema amen. Hey, Roho wa Mungu ni mwalimu ndani yetu, atufundishe ya roho na hata ya dunia hii. Haleluya. Na roho ũcio ũngĩmwĩra niĩ ndũkanyone ta ndĩ mũkĩgu, usinione kama mimi ni mjinga. Nikiwa na roho nitaweza yote. Haleluya. Afilipi 4:13 Paulo anasema sasa nayaweza mambo yote kwa uwezo wa Roho wa Mungu anayenitia nguvu. Sema amen. Nderire mwanake ũngĩ atĩrĩrĩ, ũretha wĩra wa mwako, wathi mwako-inĩ tiga gũtinda ũkiuga ndũrĩ bundi, oya wĩra ũrĩa ũkũheo. Sema amen. Akĩũrio nĩ wakaga, akiuga apostle aranjĩrire nĩ njuge ĩ, akiuga ĩ nĩ njakaga. Nũĩ gwaka ĩ. Akĩrwo gĩake mwena ũrĩa, mwena ũyũ wĩ bundi nake ũyũ nĩ mũndũ wa moko, nake bundi ũyũ akĩo mwena ũyũ na mũndũ wake wa moko, bundi erĩ na andũ erĩ a moko. We atuirwo bundi akĩrĩhwo 2,200, mũndũ wa moko arĩhagwo 500. Rĩu ekaga ũguo agĩaka aroraga ũrĩa ũrĩa areka. Gathimiti ga gũtukania oyaga korĩa, akera bundi ũrĩa reke thimiti itukanio hamwe tũkagayana. Kĩrĩa gĩothe arabatara akera bundi reke gĩkwo hamwe ũkangaĩra, tondũ ndarenda gũte mbaũ, arenda gwĩka ũndũ wagĩrĩire. Na mwene mwakoka akĩmũhĩtũkia akiuga nĩ waka wega mũno, we ũnaroka rũciũ. Haleluya. Mũndũ wĩna roho na imani nene gũtirĩ ũndũ ũngĩmũriga. Gũthũraga guoya na iguoya itikagaya muoyo, guoya itikona matu-inĩ. Kũu Ya kwendeni nje. Sema amen. Maguoya, sema guoya. Mtu mwoga.
Mtu mwoga.
Tiga ndũgakorwo wĩ mũguoya, tiga kũhinga maitho hau. Ikara ũguo ta mani mani onokorwo nĩ kĩ karĩ kĩ ũtagĩkuĩte ũkĩrĩ muoyo na ndũrĩ mũrwaru, ndũrĩ gĩtumumu. Mũndũ ũrĩa ũngĩiguĩrwo tha nĩ mũndũ rĩu mũrwaru, nĩ arwara cukari, nĩ ora maitho, rũciũ no tũrĩre mũno tũkĩmũhoyagĩra tũkĩmũteithagia. No rĩu ũngĩkorwo no ũtarĩ na kĩndũ, na wĩna magũrũ merĩ na wĩna moko merĩ, wĩna maitho merĩ, wewe unajua ni leo tu sina kitu, lakini kesho yangu itakuwa njema kuliko leo. Sema amina. Inua mikono, sema haleluya. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu. Sasa naweza kuona mbali
Kwa Roho Mtakatifu.
Ngĩrĩ na my friend ũkoragwo bũrũri itegũtinda ngĩgweta, na njĩraga athomire nginya standard 5, athi America, Mega, athi America agĩkora nĩ gĩthũngũ gĩtheri kĩrario, akĩĩra niĩ ndingĩona wĩra gũkũ. No mũndũ ũrĩa wamwarikĩte akĩmwĩra we ndũkamake, to nginya ũmenye gĩthũngũ, no kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkwĩruta kwandĩka gĩthũngũ, tondũ maũndũ maingĩ gũkũ tũripotaga na kompiuta, koguo no nginya wĩbundithie kwandĩka. Na tondũ akĩrĩ na gĩthomo gĩake kĩa baĩ na kwenda aregire kwenda gũthoma no maũndũ kũritũha rĩ, imagine athire rĩu arutaga wĩra wabici fulani, na rĩu nĩ gĩtonga kĩnene mũno gũkũ Kenya, nĩ kĩgũrĩte mburoti makĩria nyingĩ. Sema amen. Tondu kwĩ ũndũ ũmwe Ngai endaga, kuna kitu moja Mungu huwa anapenda. Mungu anapendaga sana mtu wa kujitia nguvu. Na kile kitu kilifanya Yesu akitoka kaburini akuje kwa Petro, hata kama Petro alikuwa amemkana, ni kwa sababu Petro alikuwa mtu wa kujijaza. Ukumbuke Petro ndiye walisumbuana na Yesu sana. Yesu akasema hiki kimtu ni kichwa ngumu, ndani yake nikijenga kanisa mapepo haitamweza, kwa sababu roho yake ni ngumu na kichwa chake ni kigumu, si mtu rahisi. Haleluya. Kwa nini hakuenda kwa Yohana? Na Yohana alikuwa, Biblia inasema ndiye yule Yesu alikuwa anapenda sana, kwa sababu Yohana kalikuwa kamtu holy, kamtu pole pole. Lakini Petro ndiye anamwambia wewe Yesu unaenda kuuliwa, rudi nyuma, tuache kwenda huko tunaenda. Yesu anamwambia wewe rudi nyuma yako Saitani. Na Petro arudi anamwambia wewe twende basi, twende ukauliwe nikiona. Petro ni mtu wa kujijaza. Sema amen. Yesu anauliza wote, mnasemaga mimi ni nani? Wengine wote wanasema ni Elijah. Petro anamwambia wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu anamwambia na wewe kimtu. Alikuwa anapima. Yesu anasema leo mimi nitauliwa na nitakanwa na mtu mmoja hapa, mtu mmoja na Petro anamwambia nani? Akupeane, nani akupeane? Yesu anasema wewe tu hapa. Naye anasema haki Yesu, kama utaenda kuuliwa tutaenda na wewe, kama utafungwa tutafungwa na wewe. Ni Petro bado. Petro anaenda na Yesu. Hey, Petro anaona zile viboko Yesu anapigwa, vile anafanyiwa, anaulizwa, na mlikuwa na huyu mtu? Hapana, mimi simjui. Na kwa nini mnaongea the same? Hapana, wewe usiconfuse. Wewe msichana wewe. Umefuta bagi wewe usiconfuse. Petro anajificha hivi. Vile Yesu alimwambia jogoo itawika mara tatu, ikawika. Hadi akasema aya, na ni kweli, akatubu. Na ukumbuke bado Petro ndiye yule alichomoa upanga akakata mtu masikio. Si unaona Petro, na ndiposa Yesu aliposhuka, alipotoka kaburini, akakuja sasa na ufalme wa mbinguni. Alikuja akapatia Petro key. Akasema juu yako nimeona kitu. Nimejenga kanisa na kuzimu mapepo wachawi waganga hawatawezana na hii kanisa. Sema amen. Leo dunia ĩno rĩ, Ngai onake nĩendaga mũndũ ararehe siasa. Rĩu gũikara ũguo Ngai nĩndaiganĩra na ngingo ĩno. Kĩrĩa ndĩrirĩirie no muoyo waku Ngai.
Kiu gĩa gũikaraga atĩ kĩrĩa atĩ rĩu kĩrĩa ngũmbũka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ magegania mekwo thĩ itarĩ ũtarĩ kuo mekwo ũgĩka atĩa? Saa hiyo umeenda inafanyika ukifanya nini? Ifanyike ukiwa hapa, hiyo maajabu na miujiza uione na upokee, alafu uende mbinguni ukaishi pamoja na Mungu. Sema amen. Yeye nataka niseme hivi, Mungu hapendi mtu muoga. Mungu huwa anapenda yule mtu anajikaza na anasema wewe Mungu. Angalia, Jacob alipatana na Yesu na Mungu akamwambia, mzee, naomba unibariki. Na Mungu akasema hapana, wewe enda zako na mimi niende zangu. Jacob akamshika mguu akakamata. Mungu anajaribu kujitoa hapo. Jacob amekwamilia mguu, Mungu anamgusa hapa, uchungu unashuka mwingi sana, lakini anasema hapa hautoki mpaka unibariki. Sema amen. Ithuĩ tũngĩcererwo nĩ Ngai oke agũrũkĩtie ici ciothe rĩ, acoke atũria mũrenda njikare haha, tũngĩmwĩra thiĩ rĩu Mwathani nĩ tuona magegania maku, thiĩ nĩ tuona magegania maku, ũrĩa itĩ ici ciathama nĩ tuona magegania maku. Rĩu rĩ, gũthamia itĩ na tũgũcoka tũcokie athiĩ rĩ, githĩ ti tũmwĩre ona wagũrũkia itĩ, harĩ ũndũ ũmwe tũramenya wĩna ũhoti wa gũtũrathima. Tiga watũrathima na ũreke rũgano rwitũ rũcenjie, na ũreke marĩtwa maitũ macenjie, na ũreke tũtuĩke itonga tũteithagie arĩa angĩ. Tiga watwĩkĩra kĩũndũ gĩa kũgegania kĩngĩtũma andũ mamenye nĩ tũracemanirie na hinya waku. Sema amen. Mimi nishaienda Karura kuomba ni tondu wa kurita charity. Nikaomba, nikaomba, nikaomba siku 7 nikiwa kwa maombi. Lakini nilikuwa naenda kwa mlima asubuhi, naenda kuruka. Jioni naenda kuruka kitu 6. Sasa siku moja nikasema sitaki kwenda mahali kuna watu. Nikapenya, nikapenya, nikaingia kwa kimajani hivi hapo ndani. Nikaomba, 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 nikasikia na huko pa pa pa. Kafungua hivi nikaona ni mnyama fulani, sikujua ni mnyama gani. Nikasikia uoga, nikafunga macho hivi, nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, usikubali nikuliwe. Sasa nikaanza kuomba, nikasema nitakuliwa nikiomba. Hiyo mnyama ilinikaribia, nikasikia kwa masikio. Nikasikia. Nikasema kai kai kai, baba nitie uchungu. Wacha isikie ni pilipili na tia gas. Gai gai gai, nisikufe gai. Saa hiyo ninasema hivyo, ni kama Mungu akitaka kuongea na wewe, anatakaga utoke kwa mwili. Saa hiyo nimestuka sana, sasa sioni kitu kingine, naona Mungu peke yake na giza. Saa hiyo hiyo kitu inanipulizia kwa masikio. Nikasikia sauti na nikasikia ni kama hiyo mahali nilikuwa nimelala ni kama kumeanza kutingika. Nikasikia ni kama kunataka kupasuka niingie na huko ndani. Nikasikia kitu, kwa hiyo mtingiko nikasikia kitu kinaniambia Josiah. Nikanyamaza, nikasema Nikafungua macho hivi nikasema Ngai. Sikuona ule mnyama, lakini ile sauti nikasikia, nikasema wacha nitoke hapa. Nikatoka. Hiyo kitu huwa kinanisumbua sana. Nasema na kama sikutoka, nilikaa hapo nisikie alikuwa anataka kusema nini. Sasa ndio hiyo nakwambia Mungu hapa tunaweza omba, Baba shuka, usikie hizi viti parararara. Spika zinaanza kugeuka, zinaenda ile side, viti zinakuja hii side. Madhabahu inahama hapa inaenda kwa mlango. Tuanze kusema ni ũguo Ngai, nĩ tuona magegania maku, nĩ tuona ũrĩa ũngĩhota gwĩka Ngai. Thengio rĩu thina wega Mwathani. Ni tunyamaze tu tumwambie, Baba hamisha viti na uhamisha maukuta, lakini tunanyenyekea mbele zako. Badilisha majina yetu, badilisha history zetu, badilisha akaunti zetu, tenda mambo itafanya watu wajue tumepatana na wewe siku ya leo. Haleluya. No ũngĩũmĩrĩria rũhuho rwa Ngai. Ĩno Ngai agĩũka kwaria ambaga kũrehe rũhuho, akarehe gĩthingithia, akarehe heni, akarehe ngwa, ona ndũramaka nĩ ũmĩrĩirie, agoka na mũgambo wake. Rĩu ithuĩ twambaga kũigua Tukaiga Ngai nĩ hau Mwathani nĩndetĩkia wĩ gũkũ na nĩndetĩkia nĩ wanjigua ũgathiĩ. Rĩu wagĩtĩkia nĩ akũigua na no ngwa ciagwa, ndweterere ũigue ũrĩa gũkwĩra. Na ndiposa Jacob alibarikiwa kwa sababu alikwama na Mungu, akasema hata kama uchungu utakuwa mwingi sitakuacha mpaka unibariki. Na Mungu akacommunicate. Mungu akamuuliza unataka nini? Jacob akasema ninataka kubarikiwa. Mungu akamwambia kutoka leo hautaitwa Jacob tena, utaitwa Israel. Wewe utaishi kuitanishwa na mataifa mengi na utaishi kubarikiwa, na kwako hakutakuwa mganga wala mchawi wala laana. Wewe hautalaanika, utaishi kuitwa mbarikiwa. Akabarikiwa kwa kukwama na Mungu. Sema amen. Thaa ici ndũiga kabiacara kambĩrĩria gũcoka thĩ na ũrokaga mahoya kũhoya. Intercessor ndũratĩraga, fellowship ndũratĩraga Sunday. Ndaoka gũkũrora mũtungatĩri. Mimi vile nimepelekana na Mungu kwa hii biashara, nasema nitulie nione kama nitafanya hii biashara. Mimi nimechanganyikiwa, wacha tu kwanza nikae kidogo nipumzike, niangalie vile mambo itakuwa. Yaani rĩu nĩworwo nĩ hinya tondũ wa biashara. Na Ngai ndarenda ũguo, Ngai arenda ũmũmathie ona biashara yathira, thiĩ na mbere na kũmũmathia. Ona kũngĩthũka mũtũrĩre-inĩ ũyũ hanini, thiĩ na mbere na kũmwĩta Ngai waku, thiĩ na mbere na kũmwĩhokera mũtũrĩre-inĩ waku. No arehe rũhuho rwa ihinda inini, acoke igie mbura ya maguna ng'ombe. Sema amen. Mungu anaweza fanya jua liwake, lakini mwishowe mvua wa kunini wa kusaidia hizo ng'ombe unyeshe. Hebu nisomee na Kiswahili tusikie nimalizie. Pastor Mwaki, karibu sana hapa mbele. Mungu akubariki. Tumesema watu wachangamke, wacha kukaa kama avocado hazijaenda sana na biashara iko chini. Imeendelea. Mungu amekubariki Pastor Mwaki, tunajua hata utatoa sadaka kubwa hapa. Tumpigie makofi mazuri. Na Kiswahili,
Zaburi 84 mstari wa 6 inasema, wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka.
mvua ya vuli
Hulivika baraka.
huleta baraka. Unajua mvua ya vuli ni ile mvua haijatarajiwa. Ile mvua huwa inanyesha wakati wa kiangazi. Sema amen. Sasa sisi tunaweza kuwa hapa kunanyesha ile mvua ya kawaida, lakini mifuko yetu kuna kiangazi, maisha yetu kuna kiangazi. Mvua wa vuli utanyesha siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Siku ya leo, mvua isiyotarajiwa.
Ya leo.
Jaribu. Sijui kama ushaipanda sukuma kukatokea jua jua jua, alafu one day Mungu akaleta mvua. Mtu huwa anaamka akiwa na furaha, anasema tuthukuma twakwa tutikoma. Hivyo hivyo Mungu aachilie mvua wa kuleta tumaini kwa maisha yako. Mahali haukuwa na tumaini, upokee tumaini kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Verse 7.
Mstari wa 7 inasema, huendelea toka nguvu hata nguvu,
Wanaendelea kupokea nguvu hadi nguvu,
huonekana Sayuni.
huonekana Sayuni. Wale walikuwa wanaonekana kama si kitu, one day one time watasimama Sayuni, wataimba wimbo ya ushindi, watashangilia uwezo wa Bwana. Sema haleluya.
Haleluya. Kila mmoja mbele za Mungu.
Kila mmoja mbele za Mungu, hakuna yule atapotelea kwa kiangazi. Kama ni mimi wewe ningesema amen. Thank you. Unaona Mungu ametenda muujiza, huyu ametuma 500. Sijui kwenu kama kuna mambo inabadilika. Mvua imeanza kunyesha, inavyonyesha kwangu inyeshe kwenu. Sema amen. Tusimame. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi na neno. Nyinyi hamshiki, hamjasikia.
Sema neno la Mungu halitoki kwa kinywa cha Mungu bure. Kujeni kwa madhabahu kama uko na mic. Haleluya. Nataka tuchukue nafasi ya kuomba kabisa. In the name of Jesus. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza, litatenda alivyosema,
Aliahidi atatenda,
tumainie. Inua mikono yako, sema kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Oh, aliahidi atatenda. Inua mikono, mwambie Bwana Yesu. Omba, mwambie Bwana Yesu, mvua ukanyeshe kwa jina la Yesu. Mvua usiotarajiwa ukanyeshe kwa maisha yako.